La kwanza. Jibu la swali la pili anasema upande wa pili wasiokuwa Waislamu huwa wanapenda kusema waungu wako wengi, baba, mama, Roho Mtakatifu, sijui na mwana, sijui na mama. Sasa nikija kwenye Qur'ani nakuta mara nyingi kuna aya zinazozungumzia kwa taul adhama, kwa te ya wingi, inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi ndio tumeteremsha Qur'ani. Tumeteremsha. Kwa nini aseme nimeteremsha? Unaposema tumeteremsha, hii ina maana wako wengi. Hamuoni kama upande wa pili wanaweza wakapata moyo wakasema kwamba hata kitabu chenu kinakubali waungu wako wengi, Mungu si mmoja? Jawabu ni kwamba hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani iko wazi kabisa katika kumwelezea Mungu mmoja. Qul huwa Allahu ahad, sema Mungu ni mmoja. Katika sura ya 4 Qur'an nasema walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, laiti Qur'ani ingelitoka kwa Mungu mwingine asiyekuwa huyu wa kwetu, ungekuta Qur'ani inagongana, aya zake zinagongana. Lakini aya za Qur'ani hazigongani kwa sababu al-Qur'anu yufassaru bil-Qur'ani, Qur'ani hutafsiriwa kwa Qur'ani. Sawa jamani, eh? Katika sura ya Al-Anbiya anasema lau kana fihima alihatun illa Allah, lau kungelikuwa katika ulimwengu na waungu wengi zaidi ya Mungu mmoja, la fasadata, ulimwengu ungefanyaje? Ungeliharibika. Kwa hiyo aya nyingi zinaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Sasa aya hii ya kusema hakika ya sisi haina maana kwamba anakiri sehemu nyingine wako wengi, hapana. Hii katika lugha ya Kiarabu inaitwa taul adhama, te ya utukufu, ni uwingi. Mungu anatumia, katumia uwingi katika kujitukuza, na hii ipo hata kwa wanadamu. Utamkuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema hatukubaliani na upuzi kama huu. Anayezungumza ni yeye, asiyekubali ni yeye, anasema hatukubaliani. Mara nyingi mkubwa anapenda kutumia uwingi, na kwa kuwa Mungu ni mkubwa, na ndio maana anatumia uwingi, na wingi huo hauna maana ya kuwa wao wako wengi, kwa sababu anamwambia Iblis, anamwambia malaika inni khaliqun basharan min tin, si ndio? Inni khaliqun, mimi nitaumba kiumbe mwanadamu kutokana na udongo. Akasema tena ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda liman khalaqtu biyadayya, kipi kinachokuzuia wewe Ibilisi unakataa kumsujudia mtu ambaye mimi nimemuumba kutokana na mikono yangu? Lakini zile aya zinazosema hakika ya sisi, hakika ya sisi, haina maana kwamba Allah wako wengi, Allah ni mmoja, kama Qul Wallahu inavyosema au sura zingine inavyosema. Pale Mwenyezi Mungu anajitukuza na yeye peke yake ndio mwenye haki ya kujitukuza, kama ambavyo anavyoapa kwa viumbe wake. Wallaili idha yaghsha, anaapa kwa usiku. Walfajri, na apa kwa nini? Kwa alfajiri. Walasri, anaapa kwa muda wa alasiri. Watini wanaziati. Lakini wewe ukisema, wewe unaitwa nani? Mahmudu. Wewe hujamuona shehe fulani, sikumuona pia. Wanaziati inakuja, wanaziati ya kwako, eh? Walaili, walaili ya kwako, wewe ndio umeumba usiku. Acheni atambe Mungu. Siku moja nipo kwenye gari, kuna gari mbele yangu kwenye taa wameandika acheni Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo ni katika kujitukuza kwamba yeye ndio yeye, yeye ndio bingwa, hakuna anayemfikia, na haina maana kwamba wako wengi. Wallahu a'lam.
الجواب يا شيخ يقول يفعل تثمين في المبنى، مثلا إذا اشترى ب100,000 وفي 25% منها ربا، يفعل تثمين ويخرج إذا كان عنده مال.
Naam.
إن لم يكن عنده مال يبيع البيت ويأخذ قيمة 75,000 بيت آخر. سألته طبعا، سألته إذا كان عنده مال بعد سنة، قال هذه الذمة فيها حرب لله ورسوله فليستعجل في الأمر.
Haya. Tayib, swali imekuja, jawabu limekuja la shekhe, kama ambavyo tumesema mwanzoni, umejikuta una milioni 800 kwenye akaunti, lakini mpaka kufikia pale ni kupita pita njia nyingi ambazo sio za halali. Sasa unaambiwa kaa kitako, tathmini katika 800 ngapi ambayo unahisi ndio ya kwako halali kabisa na ngapi imekuja katika njia ya riba au ya haramu. Ukishagundua katika 800 iliyokuja katika njia halali ni 500 tu, 300 sio ile 300 uchukue katika kujigomboa wewe na adhabu ya siku ya mwisho, ni uipeleke kwenye sehemu za kheri. Yafaa hata kujengea msikiti, kujengea barabara, madrasa, kumpa mtu watatu wanne misingi, Ya maisha akaanzie, lakini hutolipwa kama ambavyo ungetoa hela yako ya mfukoni. Hilo moja. Ikiwa sasa pesa ndio ushafanyia vitega uchumi, Shekhe ameleta jawabu, anasema piga tathmini, kama ikiwa jumba umejenga kwa milioni 100 mfano, alafu 70 milioni ndio mali yako ya halali, 30 ndio ile ya riba. Shekhe anasema kama unayo akiba ya halali 30 ichukue katika akaunti yako itoe, inakuwa tayari umetoa kwenye jengo lile. Kama huna, fanya haraka jengo ulipige bei, toa 30, 70 ubaki nayo, tafuta jengo lingine, kwa sababu Qur'an inasema katika sura ya pili, hakika ya mtu mwenye kujihusisha na riba katangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukisema ni subiri subiri, kuna sehemu kidogo, kuna biashara zikiwini, nitapata hela nyingi nitarudishia, vita yako na Allah inaendelea, ukifa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala tusitiri. Wallahu a'lam. Alaysa kadhalik?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Nimekusikia mzungumzaji akisema maswahaba sijui wangapi wameambiwa na Mwenyezi Mungu wasifarakane, washikamane, na wasifarakane, washikane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu.
Mitume watano, mitume watano. Naam.
Sasa kwa sababu hili mnalifahamu wasomi,
Naam. Naam. Bora mna speak. Hello.
ايوه، السلام عليكم.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
السؤال اللي سألنا الأخ عبد الله، العلماء يقولوا إذا كان إنسان كان مالهم في حرام ربا أو شيء من هذا، وثم كثر ماله ثم تاب وعرف ما كان يعرف، فإذا كان يقولوا إنه نسبة الربا في ماله إذا كان هو يعرفها فليتخلص منها أفضل. إن كان ما يعرف واختلط الحابل بالنابل فيقولوا إن توبته ويكثر الاستغفار والتوبة، فإن لا عليه شيء، فإن التوبة تهدم ما قبلها.
Naam.
لأنهم يأخذون مثال عن الصحابة رضي الله عنهم قبل الإسلام كانوا عندهم أموال وعندهم كذا وعندهم أموال، أما كان عندهم دين أو رادع يردعهم، وعندما ما في أحد يعترض قال له تخلص من مالك الحرام.
Naam.
إن كان يستطيع يتخلص منه أفضل، وهو يعرف أنه كذا بعدين يخرجها في وجوه الخير في المدارس.
Naam, naam.
هذا السؤال.
Aiyo, fahimna.
يلا.
Shukran. Mashallah, shekhe imekuja faraja nyingine kuhusu hilo. Anasema ya kuwa shekhe, magari shekhe wetu jamani,
Anakuja inshallah mwezi.
na inshallah mwezi unaokuja wa 7, nafikiri kwenye tarehe 7 mpaka 8 10, atakuja na mashehe wakubwa sana kutoka Arabuni, Yemen na Saudia. Tutapita na msikiti huu inshallah. Sasa andaeni maswali mengi sana. Jawabu linakuja kuwa ikiwa Muislamu yule ambaye ni bilionea amepata mali nyingi sana kupitia katika njia ambayo sio za halali, alafu sasa kachanganyikiwa, hajui haramu imeingia wapi, halali wapi. Ukimwambia akae Sheikh, fanya tathmini kwa kumbukumbu yako, ipi riba, ipi utapeli, ipi ulipika cha juu, hakumbuki tena. Anasema hivi, alete toba kwa wingi sana na istighfari kwa wingi sana. Toba ile na istighfari ile itataharisha mali yake na hana chochote tena zaidi ya kuendelea kutumia mali yake. Ushahidi, masahaba wote kabla ya mtume kuja, kabla ya Uislamu walikuwa washirikina, kila mmoja alikuwa na mali walizipata kwa njia ya kunyang'anya, wengine walikuwa wanaua, wengine walikuwa mtihani mtupu. Baada ya kuingia kwenye Uislamu hakuna sehemu mtume kawaambia, akasema kitendo cha kusilimu kwenu kila kitu madhambi masamehewa na mali zenu imetaharika. At-taubatu tukaffiru ma qablahu au tajubu ma qablahu, toba inasafisha mambo yote. Ikiwa hujui kabisa, maana mwingine hajui, sio jamani? Yaani umwambie leo sasa, sasa mimi nitajuaje jamani? Wallahi mimi siwezi kujua kabisa kiasi gani imechanganyika, sijui. Siku zishapita nyingi, mali ishakuwa nyingi, hajui tena. Basi alete toba. Ikiwa anajua, anasema kumbukumbu zinampa kabisa ni kiasi hichi, bora igomboe aitoe, licha ya kupata shoti, wacha uonekane kwamba umeshuka, umefulia, wanasema siku hizi, afadhali toa na ugomboe. Lakini kama ndio huna hisabu kamili, ushachanganyikiwa, toba kwa wingi siku hadi siku, na Mungu atakusamehe na kutaharisha mali yako kutokana na toba hiyo. Wallahu a'lam. Ni fatwa kutoka Dar es Salaam live kabisa kwa Abu Muhammad Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal hafidhahullah. Mzee anaendelea jamani.
sasa kwa sababu hili linazungumzwa kwenye Qur'an tukufu Sote mashehe mnalifahamu na mnamuona mwenzenu anakata undugu, anagawanya Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Si vizuri mkamwita mkamwelimisha kwamba aache tabia hiyo?
Ndio.
A. B, nataka unifafanulie neno Hizbollah kwamba maana yake ni nini?
Ndio.
Inshallah.
ممتاز يا أخي، الأسئلة جيدة.
Mzee ana maswali mazuri sana. Anasema kama ambavyo wasia wa Allah ulivyoelekezwa kwa manabii watano au mitume watano wakubwa, na wasia unasema shikamaneni na wala msifarakane, na nyinyi mnajua kabisa katika umoja wenu wa msikiti fulani au eneo fulani watu mko kitu kimoja, lakini yuko mtu mmoja wawili wanapenda kufarakanisha, wanakerekwa na umoja huo. Hivi haipendezi akaitwa yule mtu au wale watu wakapewa nasaha waache hii fitna na faraka? Jamani, hivi ndivyo inavyotakiwa. Uislamu unasema haifai kumhukumu mtu kabla ya kumuita na kumsikiliza kutokana na madai yake. Aitwe, asikilizwe na aambiwe madhara ya faraka na kujitenga kwake, na asomewe aya zote na hadithi za Mtume. Tuko pamoja jamani eh? Ikiwa ujumbe umemfikia asikii la Mungu wala la Mtume na jifanya yeye ndo anajua zaidi, basi pale lazima nyinyi mumtenge tu. Lakini kwanza ujumbe afikishiwe. Hata Firauni aliposema mimi ni Mungu mkuu, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa na Harun, mtengeni au mkamkate panga. Akasema hapana, nendeni mkampe mawaidha mazuri, maneno laini, anaweza akabadilika. Tuko pamoja Waislamu eh? Kwa hiyo hatua ni hizo za kumfuata mara na sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Badilisheni mbinu, tafuteni watu wasomi ambao wamewazidi nyie pamoja na wao. Labda ikishafika sehemu kwamba mtu asikii la Mungu la Mtume, basi ambie bwana, tuache peke yetu bwana, wewe endelea na faraka zako. Swali la pili, anataka kujua Hizbullah maana yake nini?
Allah.
Hizbullah maana yake ni kundi la Allah.
Allahumma ij'alna minhum.
Allah tujalie sisi sote kuwa Hizbullah, kwa sababu makundi yako mawili, kuna Hizbu Shaitani, kundi la shetani, na Hizbullah, kundi la Allah.
Amin.
Na akasema kwenye Sura Al-Mujadala aya za mwisho, hakika kundi la Allah ndio lenye kushinda siku zote. Mzee wangu umenielewa nafikiri. Hizbullah maana yake kundi la Allah.
إيش صفاته؟
Naam.
يمكن قصده إيش صفاته من اسمها حزب الله حق شيء.
Labda Hizbullah labda unakusudia wewe labda ile iliyopo Arabuni sijui Lebanoni. Wanaongeza eh? Na mwache ongeze.
Umefafanulia vizuri ukasema Hizbollah ni kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La Allah.
Sasa sote tu Waislamu. Sasa likitoka kundi likajiita Hizbollah, je, hili linalobakia linaitwa la nani? La shetani au la nani?
Hivi? Hivi.
Wote kundi la Mungu. Likitoka kundi likajitenga, likaenda pembeni linajiita Hizbullah. Je, kwa mfano hapa kundi moja likatoka likajitenga likajiita Hizbullah, sisi tulobakia kundi la nani?
Yule kajitenga kajiita Hizbullah.
Sisi tulobakia kundi la nani? Tegemea umejenga vipi wao katika nini?
Jamani, kuna kundi la Mungu sahihi na kuna wenye kudai hilo. Ina maana leo wewe kama Muislamu unapata maamrisho, unajiepusha na makatazo, fattaqullaha mastata'tum, unamcha Mungu kadri ya uwezo wako, mkaungana pamoja. Kwa kuungana kwenu, hata kama hamkusema, hata kama hamkuandika sisi ni Hizbullah, tayari nyinyi ni kundi la Mungu. Kundi la Mungu utalijua katika kufata. Likija kundi lingine na wao wakajitenga pembeni, wakasema sisi ndo kundi la Mungu kweli, wakati wao wamevunja moja katika amri za Mungu, wamejitenga, hao sio kundi la Mungu. Kundi la Mungu lile la kwanza. Tuko pamoja Waislamu? Sasa ile iliyojitenga ile ndio itakuwa kundi la shetani. Sasa Mwenyezi Mungu atustiri inshallah.
Allahu Akbar. Swali ya kina mama sasa. Yako
Jamani, maswali ya kina mama.
kuna maswali kama manne matano hapa kina mama. Kuna maswali kama manne au matano hapa yametoka kwa kina mama. Swali la kwanza anasema asalamu alaykum warahmatullah. Anasema ni wakati gani mtu anapaswa kuonyesha mapambano yake kama mwanamke wa Kiislamu?
Yaani inaonekana kifaru hapa kuna watu wanataka jihadi au? Mapambo, mashallah. Mapambo, makenielewa vibaya. Kama mwanamke wa Kiislamu.
Allah.
Mashallah.
Hilo la kwanza eh?
Swali la pili anasema, napenda familia yangu iwe katika mazingira ya dini kwa vitendo. Je, nitaijenga vipi ikiwa jamii iliyonizunguka imeangukia katika dunia? Je, dhamira yangu itafanikiwa? Jibu kwanza haya Sheikh.
Swali la kwanza la mapambo kwamba mwanamke wa Kiislamu, Qur'ani inasema katika Suratu Nuri aya 31, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, na wala hawaruhusiwi mapambo yao wakayadhihirisha isipokuwa kwa waume zao. Kwa hiyo wakati gani ukiuliza, ni wakati utakapokuwa na mume wako. Qur'ani au Sunna inatufundisha ya kuwa mwanamke anatakiwa siku zote awe kama bibi harusi. Mume yuko safarini, yuko kazini, anajua time yake, time hii, wacha achezee vumbi, achezee moshi na vitunguu. Akishaona tu time ya bosi inakaribia, aende akakoge, akajifukize, awe kama bibi harusi, ajipambe mapambo yote ambayo anajua mume wangu ubovu wake ni huu, na hakikisha atoke ndani kwa sababu asimuone mtu zaidi ya yule mume wake. Tuko pamoja jamani eh? Ndio maana kuna kipengele katika Uislamu unasema mwanamke peke yake ni uchawi tosha, akiamua hakuna haja kwenda kwa mganga. Maandalizi tu, harakati tu, mipangilio tu, unamshika mtu vizuri sana. Hilo la kwanza. La pili, Ibn Abbas anasema wa uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li. Na mimi anasema Ibn Abbas, napokwenda nyumbani kwangu kukutana na mke wangu, na mimi napenda kujiandaa, kujipamba kwa ajili yake kama yeye anavyojipamba kwa ajili yangu. Jamani, tuko pamoja? Ina maana wewe ukiingia ndani jipambe kwa mapambo yote. Sio unaingia ndani unakutana na mke wako umevaa overall la gereji. Ina maana ukiwa una mtihani wa kuvuta sigara, maana sigara ni haramu. Basi ukishaingia ndani tukimbilia wapi? Chooni, piga nini? Mswaki. Atakapoongea na wewe asisikie harufu yule, kama ambavyo Mtume alivyokuwa anafanya kabla hajaingia nyumbani kwake anapiga mswaki mlangoni. Unafikiri kwa nini Mtume alikuwa anapiga mswaki mlangoni? Kwa sababu wanawachuoni wanasema kitu cha kwanza alichokuwa anaanza nacho ni kumbusu mkewe. Sasa ukimbusu wakati kinywa bado kina matatizo, basi hamna mapenzi, yanaondoka pale. Anatakiwa kila mara akwambie rudia tena, rudia tena, busu tena. Lakini ukibusu mara moja anachukia moyoni, kwa sababu kinywa kina matatizo, mtihani huo. Kwa hiyo kujipamba ni kwa ajili ya mume wako. Naam. Swali la pili kwamba anapenda familia yake iwe ya Kiislamu sana, lakini anahisi jamii iliyomzunguka kama inamzidi nguvu. Ndugu yangu, Mtume sala sallam anaambiwa katika Qur'ani, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia tu basi usirudi nyuma, songa mbele, mtegemee Mwenyezi Mungu. Na yeye anasema innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo hutokana na nia. Na akasema niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia ya muumini ni bora kuliko matendo yake. Wallahi, nia utakayoweka wewe, na kila siku unaswali unamwomba Mungu katika sala zako kwamba ewe Allah, mimi nimetia nia nimbadilishe kuanzia mume, watoto, mahouse girl, namna gani nifanye, basi wallahi utafanikiwa. Na sio lazima uwe umesoma, ni kubadilisha tu, kuzuia hiki ndani kuanzia leo, mna kuangalia michezo hii inaharibu, wewe ndio una control kila kitu, kanda za dini hizo na bandika bandua, watu wanabadilika kabisa. Yani ni kuazimia na kujiweka sawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia insha Allah. Wallahu alam. Naam.
Swali lingine anasema, je, ukimchukia Muislamu mwenzako kwa sababu hafati mwenendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa uko katika hukumu gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Muislamu mwenzako kwa sababu hafati mwenendo wa Allah, je, utakuwa una hukumu gani mbele ya Mungu kwa tendo lako la kumchukia?
Ukimchukia Muislamu mwenzio kwa sababu tu hataki kufata hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yafaa kumchukia mtu kwa kutofuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuchukua hatua hiyo kuna hatua zingine. Hii ni hatua ya mwisho. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu jambo baya auondoe kwa mkono, akishindwa aseme kwa ulimi, akishindwa achukie kwa moyo. Ad-dinu an-nasiha, Mtume anasema dini kupeana nasaha. Sasa huenda baada ya kumfikishia akabadilika. Kwa hiyo kinachoangaliwa kwamba kitu gani ambacho kinaweza kikasaidia. Ikiwa nasaha umemfikishia sana, ni sugu, haelewi, hasikii, sasa hatua ya pili inayofuata ni kumtenga na kumweka mbali. Huenda akishaona kwamba kila mtu anamtenga akarudi kwenye haki. Hata wasiokuwa Waislamu huwa wanafanya hivyo. Kama ulikuwa hudhurii ibada zao za nini na za nini, basi ukija kufa wanakutenga. Mwisho watu wote wanajazana jumba la ibada. Kwa hiyo iko mbinu ya kumtenga mtu katika kumrudisha, lakini sasa lazima iangaliwe. Si kila mmoja akimtenga atajifunza, mwingine atakimbia kabisa. Na lengo letu watu wote waongoke. Sawa jamani? Kwa hiyo kabla ya kumchukia na kutengana naye, alwalau walbara, basi lazima kwanza apewe nasaha, apewe maneno mazuri, na usitosheke peke yako, wawe wengi watakaomfikishia. Ikionekana mpaka mwisho kwamba asikii, haoni, hataki, mjeuri, anakaidi, anakwambia nenda peponi peke yako, achana na mimi, mchukie na umtenge. Swali la kwanza inasema kuwa ikiwa mtu amefikishiwa nasaha mbalimbali, kapewa ushahidi mbalimbali dhidi ya faraka anaoleta baina ya Waislamu mpaka mwisho kabisa, daraja ya mwisho kabisa, hakusikia, basi yeye ndo atengwe. Sasa ikiwa mtu mwenyewe ana kikundi, kutenga kwao hakuna faida, kwa sababu kikundi kisiku hadi siku inakuwa, na huenda kapelekea hata kundi hili la kwanza la haki likamegwa na kundi lile. Jawabu ni kwamba ikiwa yeye kapewa nasaha kusikia yeye kama yeye, kundi lake nalo wapewe nasaha, wafahamishwe juu ya madhara ya nani, ya kiongozi wao, kwa sababu katika vitabu vya ulama kumsengenya mtu, kumzungumza mtu unaruhusiwa kwa masharti sita. Ina maana ikiwa unawatahadharisha watu na matatizo ya yule, kwamba jamani, huyu kiongozi wenu, tena wakati huo inakuwa sio nyinyi, wanakuja wanawachuoni wakubwa mkawachukue popote pale, kwamba huyu bwana tumekaa naye sisi kama wanawachuoni tukambainishia 1 2 3, hakuwa na hoja na hilo, na bado anaendeleza, na nyinyi mnapomunga mkono mnaendeleza kugawanya umma, na hamna budi lazima mrudi katika haki, mumwache. Kwa hiyo na nyinyi inabidi mshawishi lile kundi lifanyeje, limtenge lije upande huu, ndipo yeye ataanza kufedheheka na kuweza kurudi katika haki. Lakini mkimpiga vita wakati ana watu, yeye ndio furaha yake, kwa sababu tayari ana watu. Baada yeye kuambiwa kusikia, umma ule nao wapewe nasaha za hali ya juu katika hilo, ili waweze kumwacha yule, waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Swali la mwisho ilikuwa mwanamke kuswali Ijumaa. Katika watu sita ambao sio lazima wao kuswali Ijumaa, akiwemo msafiri, mgonjwa aliye mahututi, mtumwa, mtoto mdogo na mwanamke. Mwanamke akisema kwamba asiende Ijumaa msikitini akaswali adhuhuri nyumbani kwake ndio bora zaidi, kwa sababu Mtume anasema wanaposali majumbani kwao ni bora kuliko akiswali msikitini. Lakini akisema aje aswali swala ya Ijumaa kwa sababu kuna faida kupata khutba na mawaidha, na wewe unahitaji mume uko radhi, pia ni nzuri, kwa sababu atapata mawili matatu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio lazima kama ambavyo ni lazima kwa mwanaume. Nafikiri aje wa mwisho tuweze kumaliza, kwa sababu cameraman wetu naona anahangaika na divu zake, nafikiri ni ndogo, sidhani kama zinamruhusu sana. Naam Sheikh. Basi itakuwa ni najisi, na wako wanaosema hapana, unajisi wake ni kwenye kunywa, ikikugusa hukumu yake ni sawa na hukumu ya kamasi. Kwa sababu gani? Wamechukua ushahidi katika tukio nzima la Madina wakati pombe imeharamishwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikateremshwa aya ya kwanza, ya pili, ya mwisho kwamba enyi mlioamini mkome, muachane na pombe. Masahaba walimwaga, kila mmoja alitoa pipa lake la pombe nje, wakamwaga mpaka Madina nzima ikawa ni pombe tupu, kiasi ambacho utafikiri kwamba mvua ya pombe imenyesha. Sasa wanasema hivi, ingelikuwa ni najisi Wasingemwaga barabarani kwenye mji wa Mtume, ingepewa kwenye kichaka. Sawa jamani? Na mimi ndio kauli ambayo nakubaliana nayo kwamba unajisi wake hauko hivyo, isipokuwa hukumu yake ni sawa na hukumu ya nini? Ya kamasi. Leo wewe umetoa kohozi, kamasi imeanguka kwenye nguo yako. Kamasi sio najisi, lakini nafsi yako haikupi kufanya nini? Kuswalia hiyo, si ndio? Na da'ma yaribuka ila ma la yaribuka, achana na kile kinachokutia shaka, fuata kisichokutia shaka. Ina maana kwamba ukishakuwa na shaka nayo, nafsi haikupi mara 100 ukabadilisha. Lakini ni masala ambayo wana wachuoni wamehtilafiana, kama ambavyo walivyokhtilafiana juu ya damu. Wako wengine wanasema damu ikisha kutoka najis, wengine wanasema hapana, sio najis damu. Nani kasema najis? Wao wanasema najis kwa sababu tumeambiwa nyama nguruwe na damu najis. Wakasema hapana, najis ya damu ni kunywa, ikikugusa sio najis. Ushahidi, maswahaba Mtume wanapigana vitani kila siku, wanapigwa mikuki, majeraha, damu zinawatoka na wanaswali, walikuwa hawaoshi. Na ukisoma kweli hadithi zote ni sahihi, mshaona eh? Lakini mambo makubwa ambayo tusingependa kwa mtu ambaye bado yuko chini sana katika ilmu kuambia, kwa sababu tutachanganya watu. Lakini ukishakuwa na shaka na ile kitu, kaoshe tu, nenda au badilisha nguo yako. Lakini mambo makubwa tu baina ya wanawachuoni. Na mpaka hapa tunapenda kusema wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Swali zuri sana, na walimwengu sasa hivi wamekuwa wajanja na wamegundua kwamba Waislamu wameamka na wanaogopa riba. Sasa wanachofanya, ndani ya jengo moja ndio jengo la riba hilo, wanakumbeni tunakufungulieni akaunti ya Kiislamu. Akaunti ya Kiislamu msingi wake ndio riba, mabuni ya ala al-kharabi kharabu. Msingi wenyewe wa ile benki yenyewe tokea inaanzishwa mpaka hapa ilipofikia, wanataamal na riba. Leo katika kuwavuta nyinyi, wanakufungulieni kiakaunti kimoja cha riba. Ina maana pesa yako inapoingia kwenye kikaunti cha riba, kile ambacho kinachoitwa cha Kiislamu, maana pesa yako inaendelea kuiwezesha benki nzima kuendelea kukua. Sawa? Bado mimi nafikiri ni kwamba tunaruka kinyesi, tunakanyaga mkojo. Lakini uzuri ni kwamba kwa habari zilizopo kwamba mwezi wa 7 itakapofika kuna benki za Kiislamu mwanzo mpaka mwisho, na sio hizi ambazo mtu zamani ana akaunti yake ya riba anaambiwa unaweza kuhamisha tu ukaja kwenye Kiislamu hii, ndio mule mule wafanyakazi wale wale, pesa ndio wale wanatumia. Ina maana hata kisheria ukisema leo Muislamu akafanya kazi benki kwenye akaunti ile ya Kiislamu pia haruhusiwi, kwa sababu mshahara wake halipwi na akaunti ya Kiislamu, analipwa na benki nzima ile. Kwa ni ujanja fulani umetumika katika kuwateka Waislamu, lakini Waislamu watakiwa waingie kwenye benki ambayo haina shaka mwanzo wake mpaka mwisho wake. Udkhulu fi silmi kafa, bwana, ingieni kwenye Uislamu kamili kamili, sio nusu nusu. Wallahu aalam.
جوابك يا شيخ قضية القروض الربوية نفس جوابك.
Kuna swali moja swalisha, sijua yule kijana alisema mganga anastahili kuswalisha,
Na ndugu yangu anauliza kuhusu mganga, anafaa kuswalisha?
lakini msomi.
Jamani, ikiwa anapiga mjalabati, mjalabati mnajua Waislamu wa kifaru, kwa sababu kupiga ramli na kuangalia ni shirki, sawa? Tunakubaliana eh? Na hakuna dhambi ambayo haisamehewi kama ushirikina, ikiwa mtu hajatubia. Akitubia anakubalika na aache kabisa, akome. Sasa tusimhukumu imamu tu kwa kusikia sikia bwana huyu jamaa huyu anapiga mjalabati huyu bwana. Aendewe, ithibitishwe, ikiwezekana atumiwe mtu mgeni kabisa amjui, bwana mimi nimekuja niangalizie, kama angalizia hajawathibitishie, afuatwe, aambiwe bwana sisi waumini wote nafsi zetu hairidhii kuswali nyuma yako kwa sababu wewe unapiga mjalabati. Ushahidi 1 2 3 4 5, unasemaje? Akikataa kuacha na nasaha mlizompa, hafai kwa kweli kukusalisheni mshirikina wala kuwa kiongozi wenu, kwa sababu tutakuwa hatuna kheri hata kidogo tukiwa viongozi wenyewe ni watu ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusu swala la riba, yule ambaye anasema kwamba kajikuta ameshafilisika lakini anadaiwa mapesa chungu mzima na hiyo akaunti au watu wa benki, mashekhe wamerudi na jibu ya kuwa ni kama ambavyo nilivyotangulia.